Kamati maalum ya usalama imebuniwa katika kaunti ya Garissa ambayo itawajibika kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu ili kuhakikisha hakutakuwa na purukushani wakati huo.
Naam, kamati hiyo ambayo inaongozwa na kamishna wa kaunti hiyo Boaz Cherutich itawajumuisha viongozi wa jamii zote wanaoishi kaunti hiyo, kina mama, viongozi wa kidini na wazee, idara ya usalama pamoja na tume ya uchaguzi nchini IEBC.
Na jukumu la kamati hiyo ni kutambua maeneo yenye utata wakati wa uchaguzi, kuandaa mabaraza na wenyeji mara kwa mara na kufuatilia semi za chuki na uchochezi kwenye vikundi katika mitandao ya kijamii wakishirikiana na idara ya upelelezi DCI.
Saa zingine tunapata tukifanya nomination, mambo ikiharibika wataanza kusema, "Oh, IEBC ndio imefanya."
Na kwa hivyo ile tumehimiza sana sana ni wale vijana wa bodaboda. Vijana wa bodaboda tumekuwa na viongozi wao na tumeelewana kwamba lazima watii sheria. Serikali itaendelea na operesheni, na kwa hivyo polisi wamepatiwa agizo ya kuhakikisha kwamba wamefanya operesheni kutarget wale wachache ambao wanavunja sheria.
Hatutaki ujangili wa aina yoyote, ikiwa kutoka bodaboda, ikiwa kutoka mahala ingine, ikiwa kutoka Al-Shabaab. Ile assurance ambayo sisi kama elders tunataka kupatia serikali ya kuwa tuko na serikali, tutasupport serikali. Sisi tunataka peaceful election.
Hatutakubali hooliganism ama kitu yoyote ambayo inahusu gender based violence kwa njia yoyote. Ya nne, tunaambia wale watu ambaye wanatafuta viti ya kwamba Garissa sio yenu peke yake, na mtu yoyote ambaye atajaribu kutumia vijana ama kutumia pesa ili kuincite violence itokee, tutakuwa na wewe hapo kwa hapo.
Ningewahimiza Wakenya wenzetu mahali wako wote, wamama tushikane na tushughulikie hii mambo yetu ya gender based violence, ya kuwa hatutaki na hatutaki tudhulumiwe, na washikadau wote na wahusika wote watusaidie.